Ni takriban siku 4 baada ya mswada wa kumbandua naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuwasilishwa bungeni. Ni kwamba hii ndio ile siku ambayo wananchi wamepewa nafasi ya kupata kusikiza hoja hiyo na kupeana maoni yao kote nchini.
Sisi tungesema kwamba Gachagua amefanya makosa sana kuoppose hizo bill zote kwa sababu ameenda kando na mkubwa wake. Ukiwa na mkubwa wako lazima umheshimu, na mkiwa na mvuragano hakuna chochote kitakachoendelea. So mimi nasema Gachagua ako na makosa, na hata yeye kuondolewa katika serikali ni vizuri sana, kwa sababu hajafuata matakwa ya jinsi serikali inavyotaka. Gachagua should have to know, walitoa manifesto yao wakisema wanaenda kushughulika na mambo ya wananchi, mambo ya wanabodaboda na mama mboga. Wao wamenyamaza huko, yeye amenyamaza kule Central, naye Ruto kila wakati kuondoka na kusafiri nje, kwa sababu yeye anasafiri anaenda nje, naye Gachagua ako kwa kutafuta kura tayari, ameanza kampeni ya mapema. So mimi nasema Gachagua, you are very wrong kuanza kutafuta mambo ya sera ya kutafuta kura ya 2027 na 2032.
Maoni yangu kuhusu Gachagua, nasema aende nyumbani kwa sababu hajali watu wa chini, hajali watu wengine. Yeye anaongelea kuhusu watu wa mlima peke yao. Wakati tulimpea kura, yeye hakusema kuhusu watu wa mlima. Sisi tulimpigia kura kama wana Kenya. Tunataka mtu mwenye atajali kila mwana Kenya.
Mimi kwa majina Joseph Mayabi, na niko na maoni moja ambayo nataka niambie Bwana President. Bwana President, sisi hatukuchagua Rigathi Gachagua, tulikuchagua wewe. Na wewe kama unataka Riggy G aende nyumbani, pia uende nyumbani. Juu hata kama uko na kuku na kuku kuna mguu mbili na unataka kutoa kuku hiyo mguu mmoja, hiyo kuku haitatembea. Wewe ni mwizi, Riggy G mwizi. Enda nyumbani.
Naonelea tuliwachagua, tulipiga kura tukachagua Ruto na Gachagua. Kwa hivyo Gachagua hawezi enda na Ruto abaki. Waende wote, tutachaguana wenyewe, hata sisi wa chini. Sisi watu wa chini tunaumia sana, tunaumia. Hata tu kununua pamba ya kuweka huku chini hatuna pesa, pesa imeisha. Hata mboga yenye tunauza inaozea tu kwa dunia hapo.
President alikuwa hapa akasema mambo ni matatu. Kama hutaki kuwa Mkenya mwaminifu, either uhame Kenya, uende mbinguni ama uende jela. Amefikiwa sasa kusema Riggy G atoke kwa kiti. Kama ni Riggy G kutoka kwa kiti, president pia atoke kwa kiti.
Maoni yangu ni kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza tangu washike usukani, mimi maoni yangu ni kwamba Ruto na Gachagua waende wote, sababu ile mambo yenye waliahidi hakuna yenye wamefanya hata moja. Ruto alisema hata wahi kopa, amekopa, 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 amereshuffle kila kitu. Sasa hivi wagonjwa wanateseka, mambo na SHA, hatujui tunatoka wapi tunaenda wapi. Watoto wa university wanahangaika, wamebadilisha mfumo wa kupeana pesa ya HELB. Ruto na Gachagua waende.
Baada ya kuchukua maoni ya wananchi, kitakachofuata ni maoni hayo ambayo yatawasilishwa kwa karani wa bunge kupitia anwani ya impeachment@parliament.go.ke, ambapo kutahitaji wabunge 233 kupitisha mswada huo, na kisha baadaye utapelekwa kwenye spika wa Seneti ambaye atakuwa na siku 7 kuitisha kikao. Nalo bunge la Seneti litakuwa na siku 10 kuangazia hoja hiyo. Nikiripotia Pendo TV kutoka soko la Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Lukale Ronald.